Kama nilivyokutaarifu hapo awali bwana, tupo katika duka la VunjaBei. Hii ni miongoni mwa sehemu ama kitovu cha uuzaji wa tiketi kuelekea mchezo huo. Hapa zinauzwa tiketi za N-card ambazo zitamruhusu mwanasoka, mwanamichezo kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mtanange Simba akimwalika Yanga. Nipo na miongoni mwa watu ambao wanauza tiketi kwenye duka hili, Witi. Hili ndio jina ambalo nimetambulishwa tangu nafika hapa. Ongea na Witi, yeye ndo anauza tiketi na atakwambia kuhusiana na mauzo ya tiketi. Nataka kufahamu ni wana Simba au wana Yanga wanaongoza kununua tiketi hapa. Witi, habari yako?
Safi, mambo.
Poa, kwema.
Kwema kabisa.
Unatabasamu, kwa nini una furaha kwanza?
Unajua tunaenda kwenye dabi? Ya, unaijua dabi wewe? Hii ndo dabi.
Tuzungumzie mauzo ya tiketi na hivi ambavyo unavifanya hivi sasa.
Ndio.
Nimeshuhudia watu wengi sana mpaka imenilazimu kuwasimamisha kwanza ili nifanye mahojiano na wewe kwanza, kumradhi kwao. Mauzo yakoje ya tiketi?
Kwa kweli mauzo ya tiketi yana mwitikio mkubwa hasa kwa wanasimba. Yaani huwezi kuambia chochote wanasimba. Yaani hapa foleni inafika hadi nje. Ushaona? Yaani naamini kwamba Jumamosi kitanuka. Yaani Jumamosi itakuwa ni hatari. Uwanja utakuwa ni red na white. Yaani ni Simba kabisa.
Wana Simba, unajuaje sasa hao ndo wana Simba wanakuja kununua tiketi? Unaona hapa wanakuja na jezi au wanakuja wanachukua jezi kwanza ndo wanakuja
Yaani wanakuja wenye jezi, wanakuja wanaonunua jezi. Yaani most of them hapa wanakuja ni wana Simba.
Okay.
Si unajua kwenye pasi wenyewe ni Simba.
Ndio.
Kwa hiyo muhimu sana.
Unadhani mchezo utakuwaje siku hiyo, Yanga na Simba? Yanga wanaongoza ligi hivi sasa. Simba wanatafuta kuongoza ligi. Simba atafanikiwa?
Mnyama. Si unamjua? Yeah, Simba wanatoboa kabisa.
Tumalizie hapa Witi, una wito gani sasa kwa watu ambao hawajakata tiketi hizi? Hizi ni za N-card, si ndio?
Yeah, ni tiketi za N-card.
Okay, hizi tangu zije hizi umeona zikirahisisha watu kuingia getini au bado zina changamoto?
Hizi zinarahisisha sana kuingia getini kwa sababu kama mtu ukiwahi kuja kukata tiketi yako mapema inasaidia kuepusha usumbufu wa kuingia uwanjani, kwa sababu ukisema kwamba usubiri mpaka siku ya mechi kuja kukata tiketi ni usumbufu mkubwa. Unakuta muda mwingine uwanja umeshajaa, unasema usikate tiketi kwa sababu uwanja umeshajaa. Kwa hiyo ni vizuri ukawahi mapema kuja kukata tiketi yako.
Ndio.
Yeah.
Tuongee pia na watu ambao hawajakata tiketi, lakini pia tuongee na mashabiki wa Simba ambao bado hawajanunua jezi na wanahitaji kufika hapa.
Mimi nawashauri, yani kwa ushauri wangu wanatakiwa wafike wakati tiketi zao mapema. Mapema sana, kwa sababu inawezekana uwanjani tusiuze tiketi. Kwa hiyo wawahi mapema kwa sababu siku imebaki leo na kesho tu basi.
Okay.
Kwa hiyo waje, tiketi bado zipo. Yeah.
Mimi nikushukuru, nikutakie kila la heri na hii kazi uendelee bwana. Hizi hapa tiketi zako, mimi nakuachia huu mzigo.
Okay, asante.
Shukrani. Bwana, kama nilivyokutaarifu hapo awali, mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kuelekea joto hili la KariakooDerby, Simba Sports Club akimkaribisha Young Africans siku hiyo. Mambo yatakuwaje? Je, watashangilia kama hivi Mayele anavyofanya au Meddie Kagere atafumba jicho? Basi tukutane Jumamosi hiyo. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, nyuma ya kamera akiwa ni Albert Mringo. Endelea kutazama video zote za Mpenja TV. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.